Heiko Maas kufanya ziara Moscow kuzungumzia juu ya mradi wa Nord Stream 2. Polisi ya Uholanzi yagundua maabara kubwa ya cocaine. Na shirika la mpango wa chakula duniani kutuma tani 50,000 za unga nchini Lebanon. Habari kamili. Beirut. Ripoti ya ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa maswala ya kiutu iliyotolewa leo Jumanne imesema kuwa shirika la mpango wa chakula duniani WFP litatuma tani 50,000 za unga wa ngano mjini Beirut. Msaada huo unajiri baada ya ripoti ya shirika la habari la Reuters kuonyesha kuwa serikali ya Lebanon haikuwa na nafaka ya kutosha kabla ya kutokea kwa mlipuko mkubwa katika mji huo wa bandari. Vilevile, maghala yote ya kibinafsi yaliyokuwa yakihifadhi nafaka yaliharibiwa katika mlipuko huo. Ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa imesema kuwa unga huo utapelekwa ili kuhakikisha hakutatokea uhaba wa chakula nchini humo. Akiba ya unga uliopo kwa sasa inakadiriwa kukidhi mahitaji ya wiki 6 pekee. Minsk. Kiongozi wa upinzani wa Belarus Svetlana Tikhanovskaya ametorokea nchini Lithuania. Hii ni baada ya siku mbili za ghasia nchini Belarus kufuatia uchaguzi mkuu uliozua utata uliomrudisha tena mamlakani Rais Alexander Lukashenko. Tikhanovskaya mwenye umri wa miaka 37 aliibuka kuwa mpinzani mkuu wa Rais Lukashenko akiwania uongozi baada ya mume wake kufungwa jela. Kumekuwa na hali ya wasiwasi juu ya aliko kiongozi huyo baada ya timu yake ya kampeni kusema jana Jumatatu kuwa hawakumpata kwa njia ya simu saa chache tu baada ya kufanya mkutano na maafisa wa tume ya uchaguzi nchini humo.
As you can see what is happening, they're just taking and doing nothing.
Kama unavyoona, wanachukua watu kiholela tu bila ya kufanya makosa yoyote.
So as I think elections were messy and unfair because why the president got 80% of the elections so frequently, so frequently afraid of his own people.
Kwa hivyo nadhani uchaguzi haukufanyika kwa njia iliyo huru na haki, na ndio sababu rais alipata asilimia 80 ya kura. Kwa nini rais anaogopa watu wake wenyewe?
Mtu mmoja amefariki wakati polisi walipokabiliana na waandamanaji jana Jumatatu baada ya upinzani kumshutumu Lukashenko kwa kuchakachua matokeo ya uchaguzi huku kukiwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa viongozi wa magharibi juu ya uchaguzi huo. Moscow. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas anatarajiwa kufanya mkutano na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov mjini Moscow kuhusu mradi wa kusafirisha gesi wa Nord Stream 2 ambao wanatishia kusambaratisha uhusiano kati ya Ujerumani na Marekani. Mradi huo ambao unaendelea kujengwa katika bahari ya Baltic unatarajiwa kupanua uwezo wa kusafirisha gesi moja kwa moja kutoka Urusi hadi Ujerumani. Hata hivyo, mradi huo umeikasirisha Marekani iliyoamua kutangaza vikwazo dhidi ya nchi zote zinazohusika na mradi huo. Ujerumani imekosoa vikali vikwazo hivyo vya Marekani, huku wakosoaji wengine wakisema Marekani inaupinga mradi huo kwa sababu za kibiashara, kwani inataka kuuza gesi yake kwa nchi za Ulaya. Maas alizungumza na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na kuonyesha kutoridhishwa kwake juu ya vikwazo vya Marekani juu ya mradi huo ambao unakaribia kukamilika. Athens. Hali ya wasiwasi imetanda kati ya Ugiriki na Uturuki, nchi zote hizo zikiwa na meli za kivita mashariki mwa bahari ya Mediterania baada ya Uturuki kutuma meli ya utafiti katika eneo ambalo Ugiriki inasema ni eneo lake. Ankara ilitangaza jana Jumatatu kuwa meli yake ya utafiti ya Oruc Reis pamoja na meli nyingine mbili za usaidizi zitakuwa zinafanya kazi katika bahari ya Mediterania katika eneo kati ya Cyprus na Ugiriki hadi Agosti 23. Meli hizo za utafiti ziliwasili Jumatatu asubuhi na kusindikizwa na meli za kivita za Uturuki. Ugiriki imelani vikali uamuzi wa Uturuki wa kutuma meli ya utafiti ikisema hatua hiyo ni ukiukaji wa haki zake. Maafisa wa Ugiriki wamesema kuwa meli zake za kivita zimekuwa zikifuatilia meli ya Ugiriki. Nchi hizo wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO na majirani, Ugiriki na Uturuki hazijakuwa na uhusiano mzuri kwa muda mrefu na zimekuwa zikizozana juu ya masuala mbalimbali.
Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka mjini Bonn. London. Uingereza imedhamiria kushirikiana na Ufaransa ili kuzuia boti ndogo zinazobeba wahamiaji kuvuka eneo la maji baina ya nchi hizo na kuingia nchini Uingereza. Hayo ameyasema waziri mdogo wa afya wa Uingereza Edward Argar. Argar amekiambia kituo cha redio cha LBC leo Jumanne kuwa Uingereza itafanya kazi kwa ushirikiano na Ufaransa ili kukomesha safari hatari za wahamiaji ambazo pia ni kinyume cha sheria. Wafanyabiashara haramu wanaosafirisha wahamiaji wamekuwa wakitumia boti zinazowasafirisha wahamiaji wanaotaka kufika Ulaya kupitia njia ya bahari ili kutafuta maisha bora. Tehran. Iran imewakamata raia wake watano kwa tuhuma za kuzifanyia upelelezi Israel, Uingereza na Ujerumani. Idara ya mahakama imesema leo Jumanne kuwa kiasi raia wawili kati ya raia hao watano wamehukumiwa na kupewa kifungo cha gerezani. Msemaji wa idara ya mahakama Ghulam Hussein Ismaili amesema katika mkutano na waandishi habari kuwa katika miezi ya hivi karibuni Wairan watano ambao walikuwa wakizifanyia upelelezi nchi za kigeni wamekamatwa. Ismaili amesema miongoni mwa waliokamatwa ni Shahram Shirkhani aliyekuwa akiifanyia upelelezi Uingereza na alijaribu pia kuajiri baadhi ya maafisa wengine wa Iran ili wakifanyie kazi kikosi cha upelelezi cha Uingereza cha MI6. Shirkhani alitoa maelezo ya siri kuhusu Benki Kuu ya Iran pamoja na kandarasi za Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo. Aidha, alitiwa hatiani na kupewa hukumu ya kifungo gerezani. Na hatimaye The Hague. Polisi ya Uholanzi imegundua kile ilichosema kuwa ni maabara kubwa zaidi ya dawa za kulevya aina ya kokaini nchini humo. Polisi ilivamia eneo hilo na kuwakamata washukiwa wasiopungua 17, wengi wao wakiwa raia wa Colombia, watatu ni raia wa Uholanzi na mmoja ni raia wa Uturuki. Mkuu wa polisi Andre Van Rijn amesema hiyo ni maabara kubwa zaidi ya kokaini kuwahi kupatikana nchini Uholanzi. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, miongoni mwa mengi utakayosikia wakati huu pia ni kauli ya jukwaa la wahariri huko Tanzania.
Inawezekana kwamba baadhi ya watu wachache wamejitungia kwa mawazo yao wakaona kwamba hilo ni sahihi. Sasa na sisi tunaonyesha upande wa pili ambao tunadhani kwamba hapana, huenda ingekuwa sahihi zaidi kukaa hivi.
Ni baada ya zuio la vyombo vya habari vya kigeni. Wagombea wa ACT Wazalendo wapo mjini Unguja.
Na nyimbo ambazo wanaziimba walikuwa wanaonyesha kwamba tuna imani na Maalim Seif, tunakuamini Bernard Membe, tunakuamini Profesa Omar Faki, karibu Pemba.
Ni mjini Pemba, na huyo ni Salma Saidi. Na waziri mkuu wa Lebanon ajiuzulu. Naam, msikilizaji, kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya, unayo fursa moja kwa moja kushiriki. La muhimu, tuma ujumbe wako katika mitandao yetu ya kijamii. Tunaanzia na uchambuzi wetu nchini Tanzania, ambako hapo jana mamlaka ya mawasiliano nchini humo TCRA ilitoa taarifa kwamba tangu mwezi Julai mwaka huu vyombo vyote vya habari vilivyojiunga na mashirika ya utangazaji ya kimataifa kama vile BBC ya Uingereza, VOA ya Marekani na DW ya Ujerumani bila kuwa na kibali maalum cha serikali vimefanya makosa na hivyo kutakiwa kuacha kurusha matangazo hayo mara moja hadi pale vitakapoomba kibali na kupata ruhusa kutoka TCRA. Kutoka mjini Dodoma nimezungumza na mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Deodatus Balile, na kwanza nitaka kujua juhudi wanazofanya ili mambo yaende sawa baada ya taarifa hiyo.
Kwa kweli na sisi tumelisikia hiyo jana na tukajadiliana haraka haraka, tukasema kwa kuwa wiki ijayo tuna mkutano wa wahariri, si vyema sana kulitolea kauli ambayo ni ya mtu mmoja. Tumekubaliana kwamba tukikutana na wahariri tulijadili, alafu tuwe na kauli ya pamoja ambayo ina neno la Kiingereza linalotumika consensus, kwamba tunawaza ni nini lifanyike. Hatuwezi kulitolea kauli ya moja kwa moja kwa sasa katika mahojiano kama ya kawaida, kwa sababu ni jambo zito, ni jambo kubwa, ni jambo linagusa mzizi wa upatikanaji wa habari. Kwa hiyo tunadhani na sisi tunahitaji kupata muda Tukalichambua. Hapana shaka walipofikia uamuzi huo kwenye mkutano walijiandaa wakafikia uamuzi huo. Kwa hiyo tunadhani kwamba hata sisi wahariri tukishakutana tutalijadili kwa kina, alafu tutaweza kutoa kauli ambayo itakuwa ni ya wahariri wote, si ya mtu mmoja mmoja.
Mamlaka ya mawasiliano imesema tangu mwezi Julai kwamba sharti hili lilipaswa kutekelezwa. Ninyi mnahusika moja kwa moja na wahariri, mmeshindwa kuwasimamia wadau wenu wakatekeleza kanuni na taratibu za nchi.
Ninachosema kwamba tunao utaratibu, lakini ni sheria chache sana zinazotungwa retrospective. Sheria nyingi katika mfumo wetu wa sheria zimekuwa retroactive, ukiacha ile sheria ya uhujumu uchumi ya mwaka 1984 ambayo ilitungwa ikaathiri hata watu waliopata mali kabla ya mwaka 1984 na